KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Bado nipo kitahani kama hivi na wasaka vijana ili mradi tuweze kupiga mastori moja mbili tatu tuweze kufahamu. Kuna ile mtu unasoma afu kitu unachokifanya ni tofauti na kile ulichokisomea. So nilihitaji kufahamu na kupata maoni zaidi na zaidi kuhusiana na hilo swala na hilo jambo. Lakini pia kuachana na hayo ni stori zetu, tunapiga story mbalimbali, so hivyo tuweze kupata pia maoni za vijana, wanasemaje mtaani, wanaishije huku mtaani, vitu kama hivyo. Bila kusahau hii hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Nyuma ya kamera amesimama mwamba fulani hivi, yeye anaitwa Sele Mwamba, ni mwamba mwenyewe kabisa aka Machozi hivyo yani. Habari?
Shwari kabisa.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Si, vipi siku yako leo imekuwaje au imeendaje?
Siku yangu leo ilienda vibaya kabisa.
Why imeenda vibaya?
Leo tangu asubuhi sijashika hela.
I see. Na hii hapa unahisi ni kwa nini hujashika hela toka asubuhi mpaka sasa hivi hujashika hela? Na wanakuambia siku zote biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Why wewe kuanzia mpaka asubuhi mpaka saa hizi hujashika hata 50, sijui niseme hivi.
Biashara yangu kwanza siku hizi nimestop kidogo, afu kingine sina bando, ndo ambacho kimetuma nikose hela mpaka sasa hivi.
Okay, labda kuna ambao wamesahau, wamejisaulisha, huenda mimi nakumbuka. So nilitaka uweze kuwakumbusha wale wadau wa KASACO Media unafanya nini au ni biashara gani ambayo unaifanya haswa.
Ya, mimi nafanya biashara ya kutengeneza mikate fulani ambayo ina design kama keki hivi. Ya.
Okay, I think umeelewa anafanya biashara gani. Anafanya biashara ya kutengeneza mkate. Kama unasikia majirani wanakunywa chai au ukipita sehemu huko mtaani wanakunywa chai na mkate ule, na ukisikia sifa, sijui oh mkate, sijui kuna mkate mzuri mtamu, sijui nini.
Watajua mara moja kabisa mikate imetoka kwa Jay Lizo.
Umesikia? Yaani ukiula tu au ukiuangalia tu hivyo unajua kabisa umetoka kwa J nani Rizo. J Lizo, vitu kama hivyo yani. Anatengeneza mkate bana. Okay, ni sawa. Hiyo ni kwa leo tu, hiyo hali imetokea ya wewe kukosa pesa au kufunga biashara au imechukua muda gani uingie kazini?
Yaani imechukua muda kama wiki 3, amna siku 4. Ya, tangu nipate habari sijui watu watakuwa wanaenda store familia nzima nini mambo kama na hayo. Yaani hivi vitu ya kuenda store yani vinaniharibia sana hela yani.
Wow, jamani, hii hapa imekufanya kiasi kwamba yani mambo ya kwenda store imekufanya uweze kustop kazi, uweze kufocus kwanza na kwenda store, eh?
Maana kule kwenyewe mimi naendaga tu yani, unaona? Yaani sio eti mimi nitaenda asubuhi sana, hamna, mimi naendaga muda wote ambao najisikia. Sasa nikienda hivyo nakuta mara eti uje tena kesho hivyo na hivyo kwa nakuwa kama na confuse.
Kwa hiyo unawashaurije hao ambao wameleta hiyo ratiba ya kwenda familia nzima? Uone kama wanawaharibia huko, wewe unawashaurije?
Waendelee kama wataendelea, maana kukaa bila pesa naona ni kwa kila mtu, ila kwangu ni adimu sana. Ila siku hizi naona tu nivumilie.
Ni sawa. Lakini pia kuna kitu nilitaka nifahamu kuhusiana na issue unayoifanya. So issue unayoifanya wewe au kazi unayoifanya ndio ulioisomea au inakaaje hapo?
Kwanza ukiangalia vizuri mimi sijasoma sana. Ya, sijasoma sana. Nilianza kujua hivi vitu bado ningali darasa la 6 primary. Ya. Na masomo yangu mimi nilishia darasa la 3
Jamani, primary, darasa la 3 primary au secondary?
secondary.
Mbona wewe ulishia darasa la 3 secondary?
Ya.
Why ulishia, kwa nini ulistop?
Nilistop tu maana naona walimu wanazingua sana.
Walimu yani wanazingueje tena kwa mfano?
Wanazingua sana, yani kila kitu mimi tu, kila kitu mimi, sijui kitu kadogo nenda katumike. Kaona hiyo inasumbua sana kabisa. Yani kila siku. Ya, nikaona hamna, siwezi kabisa.
Okay, ni sawa. Na kipindi ulistop hivyo vipi kwa familia, wazazi, maza, faza, walikuchukuliaje au ile swala waliweza kulibebaje yani?
Yaani walichukulia kawaida kwa sababu unajua kujitafuta. Wakaona sio mbaya kama tukimwacha tu akae nyumbani, maana anajua kutafuta hela.
Wow. Unajua kutafuta hela.
Ya, yani kila kazi mimi nafanyaga, naweza nikawa boda boda, maana najua kuendesha boda sana. Yaani kila kazi yote itakayojitokeza mimi naenda nayo hivyo hivyo.
Okay, ni sawa, lakini ndio unafanya kazi nyingi ya, lakini pia ni kazi gani ambayo unaweza yani unaisimamia kiasi kwamba yani kazi zingine zote unaweza ukaziacha lakini yenyewe ukabaki nayo kiasi kwamba uwezi utamani hata kuiacha hata kwa sekunde moja, yani utamani kuipoteza, ni kazi gani?
Ni kazi yangu hapa ya kutengeneza mikate, maana ndo kazi ambayo Yani imenipa jina kwenye haka kambi kenu hapa.
Wow, imekupa jina.
Kwenye haka kambi kote. Ya.
Alafu pia huko mtaani nasikia sifa zako nyingi sana, you know? So, hasa kwa watoto wa kike jamani, wanakukubali sana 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 sana. Wewe unahisi ni kwa nini?
Nahisi ni kwa sababu kwa sasa hivi sina mke, maana mimi na mke wangu tuliachanaga kwa nahisi hiyo ndio sababu ya wao kujileta leta sana nini mambo kama na hayo.
Ko ulikuwa na mke pia
Ya, nilikuwa na mke, mimi na mtoto mmoja.
na mtoto mmoja. Sasa ilikuwaje kuwaje? Yaani kumbe jamani hapa kuna mambo mengi hapa, kuna story nyingi sana. Ilikuwaje kiasi kwamba wewe na mke wako mkawa mmeachana eh? Ilikuwaje kuwaje yani?
Mambo mengi tu, sijui eti yeye mwanetu anasoma nini, kwa nikaamua bora niachane naye basi aende shuleni, mambo kama na hayo. Ila Mungu sio Asumani, wanavyosemaga Mungu sio Asumani waga sipendi, ila tuseme tu Mungu sio Jay Lizo.
Ala.
Ya mke wangu akafanikiwa akaenda Marekani nini na mwanangu yuko huko. Ya.
Kwa ndo yupo Marekani. Ila mnawasiliana kama kawaida au ndo mshapoteza?
Tunawasiliana ila yani base sana kwangu unaona. Ila mwanangu naongea naye sana yani. Ana miaka 2 naongeaga naye sana tu, sijui ni hivi na hivi, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo sasa unafikirieje sasa wewe mwanamke utaendelea naye au ndo atabaki kuwa mzazi mwenza?
Hamna, yani mimi siwezi nikasema labda nitaendelea naye maana sijui ni siku gani ambayo mimi nitaenda Marekani. Ya, sijajua siku wala tarehe, yani sijajua bado. Ya.
Sawa, hivi mtu akikuuliza kwa mfano hivi Jay Lizo unajivunia nini? Eh? Wewe kama wewe unaweza ukamjibuje huyo mtu?
Najivunia pesa.
Una pesa nyingi sana.
Ya, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Yaani nina pesa japokuwa unaweza ukaniona hivi sina nini, lakini pesa.
Lakini pia kimuonekano unalipa, ndio maana wanakupenda. Hivi kwanza ushawahi kujiuliza why mabinti wananikubali sana? Kwanza sifa zako nazisikia sana huko mtaani. Kila mtu sijui oh Jay Lizo sijui nini nini nini, wewe unahisi ni kwa nini?
Mimi na si kingine kitu kimoja, maana unajua masista wanapendaga sana mtu ambaye anapiga gym nini mambo kama na hayo, kwa unajiweka fitness nini. Ya, ila mimi niliendaga gym kabisa na mpaka hivi naendaga, ila kuna kipindi ambacho nilikuwa naona naenda yani navimba vimba sana. Ya, nikaona sio nzuri sana kama nitaendelea hivyo, ndo nikaachaga kabisa, nikapunguza kidogo, ndo ambapo naniona gisi mwili wangu upo hapa.
Kwa hapo umeridhika na muonekano wako ulo nao.
Nimeridhika kadri nilivyokuwa na nilivyo.
Na vipi ila unapenda unajipenda ulivyo, lakini
Ya, yani mimi nalipenda kabisa, nikijiangalia kwenye kioo hivi najiona niko fresh.
unasema ehe ndo mimi.
Yaani hapa mwili umekaa. Yani kwa sababu ukiangalia zamani mwaka 2020 sikuwaga hivi mimi. Ya, nilikuwa na kamwili kadogo kabisa, yani kama mkono kalikuwa kama hivi. Ya, ndio.
Kwa ukaona hapana, ngoja nijitafute mapema.
Mapema kabisa nilikuwa mwaka 2024 nikaona sio mbaya kama nitaenda gym hapo, gym yetu yani almaarufu kama Ipombo Gym, ndio gym ya kwanza kambini kabisa.
Au sio?
Ya.
Na wewe kwenyewe jibu umesimama kama nani? Mwana mazoezi wa kawaida au kuna cheo unacho pale?
Mimi na mazoezi kawaida tu yani.
Au sio?
Ya.
Okay. Ni vizuri sana lakini pia kuachana na mke wako aliondoka, vipi kwa sasa hivi? Kuna mtu upo naye au umeachana navo kwanza?
Kuna watu nipo nao ila sipendi sana kujiwekaweka sana kwamba nina watu kwa sababu ya nini? Unajua yani ukiwa na watu wengi sana ni kimahusiano, unakuta hela yani hautumii hela vizuri. Ya. Zinaenda ovyo ovyo.
Hapo nimesikia una watu unao, ina maana wapo kama wangapi?
Ni watatu tu, sio wengi.
Watatu wote unaishi nao.
Haina.
Tupe kwanza experience inakuwaje kuwaje na unawezaje kwanza kukaa na watu watatu wote kwenye mahusiano?
Unaweza tu, kuna watu wanao hadi 8, 9, wangapi.
Na vipi una mpango wa kuongeza au unabaki nao hao hao?
Mimi nakaa na hawa hivi. Ila yani nakaa nao ila sio kaa nao kivile, nikijisikia hivi hivi yani nachukua mmoja hivyo na hivyo, lakini sio eti ya kwamba niwe kila siku, hamna. Maana hela inaendaga vibaya, unakuta unatumia hela vibaya, mara au sina kiatu, sina nguo nini na nini, yani nakuwa kama baba yake yani.
Au sio? Kwa hiyo wote unawamudu, wakileta shida wote una eh?
Ndio hivyo yani. Na ndio maana siku hizi unaona kama nakuwa hivi, ila najua tu Mungu akisaidia mwaka kesho hapa kabisa nadhani kama mwingine.
Au sio? Jamani, kwa hiyo tuseme huyu ambaye utamuoa ndo kidogo amekaa hapa, maana unaweza ukawa na watatu wanne, lakini kuna ambaye kidogo anaishi ndani ya moyo, au si?
Ila akizingua mimi namwacha tu, maana mimi sipendagi sana. Yeah.
Kwa hiyo wewe upendagi sana, inakuwaje sasa why?
Yaani mimi napendaga tu nione mtoto yani. Na nishapata mtoto mmoja, ila nikiwa na mmoja wa tano hivi afu nitulie nije niombe leo sawa. Yeah.
Hii, yani
Sababu unajua mambo ya kambini, wanataka yani mtoto wao akiwa na mimba umuoe. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nafanya akiwa mimba namuoa, akizaa, akileta leta hivi na hivi, mimi nitakuwa tu nakausha kausha, ila siku ambayo nitaamua kabisa na mtimu. Yeah.
hivi ishawahi kutokea ukamwelewa mtoto wa mtu kiasi kwamba yani akawa amekuvuruga sana, yani ukamwelewa kupitiliza, ishawahi kutokea?
Yani ilitokeaga tu. Ya, nikazama kwenye penzi la mtoto wa mtu, ila yani alivyokuwa ananifanyia hadi nikaona kama mapenzi kweli ukipenda sana ni vibaya. Ya, na yeye ndo mwanamke pekee ambaye nilimpendaga sana, ila wengine kweli hamna. Ila hii kabisa kwa demu wangu, yani kwa mademu zangu asinichukulie vibaya, naongea tu kabisa yani. Hii ndio ukweli. Naongea ukweli kabisa, ila wasinichukulie vibaya maana mimi ndo baba yao. Yeah.
Wewe ndo baba yao. Na vipi huyo mtoto wa mtu uliompenda kiasi kwamba yani yupo mpaka sasa hivi au kaishaolewa?
Ah, aliolewaga. Yeah.
Pole.
Ah, yani ayombi pole maana mimi watu yani sinaga shida.
Kwa hiyo hapo ndo imesababisha kwamba mpaka sasa hivi huwa upendi sana, unapenda zako kidogo tu.
Hamna. Yani nilikutaniwa sipendagi sana yani. Ila kwake nikazama, yani ile kuzama tu. Yani nifanya kuingia kwenye maji ile kutoka hivi basi nikajikuta kama nimeloa yani.
Au sio jamani, kuna watu wanateswa.
Kabisa yani siwezi kabisa.
Du.
Ya, na mpaka sasa hivi yani ndio tabia yangu, mimi sipendagi sana kweli.
Upendagi sana. Lakini vipi labda akatokea binti akakuelewa, yani akakuelewa kweli kweli, yani akakukubali sana, itakuwaje? Yani utampokea au
Mimi namshauri tu. Yani akiwa na vyanzo sawa, aje anilishe yeye kama yeye amenipenda. Aje anilishe. Yani anigharamie kifupi.
akugharamie?
Maana mimi ninavyojua mwanamke, yani mwanamke hastahili kumtongoza mwanaume, unaona? Ya, mwanaume ndo anastahili kumtumikia mwanamke, unamwambia hivi na hivi na hivi, anaelewa. Ila yeye akija kama ana vyanzo sawa, nitampokea anilishe, yani yeye ndo akuwe meneja wangu sasa.
Kuna jambo hapo, why mwanamke hatakiwi kueleza hisia zake kwa mwanaume? Hiyo inakaaje? Kwa nini?
Ya, ukiona mwanamke anakuja hivyo, yani ujue alitamani kitu kwako na sio tena kupenda, manake yani atakuwa amekuja ana lengo fulani na wewe. Na wewe kama upo makini, ukiendaenda tu kama kitoto, unakuwa umeenda hivyo.
Kwa hiyo na wewe unakuwa upo makini sana na hiyo.
Mi yani unajua mimi kazi yangu kabisa yani siwezi, yani kibinafsi siwezi. Maana cha kwanza natunza sana hela zangu yani. Sipendi kuvuruga hela ovyo. Ya.
Ni sawa. Na vipi unatarajia kuingia kazini rasmi lini?
Nahisi kesho yani.
Kesho utakuwa kazini.
Ya, kesho nitakuwa online kabisa yani. Kesho yani, kesho ni job kwenda mbele.
Okay, ni vizuri sana, lakini pia nilitaka uweze kuwashauri wale vijana ambao wapo mtaani tu, wenyewe ni mademu, Mademu nini, hawana kazi. Unaweza ukawa una kazi yako nzuri sana ijapokuwa una mwanamke au wanawake wawili watatu, hauna kazi, upo tu na wanawake, na unaweza ukawa unao ila unapambana, unajitafuta, yani kuna sehemu unajiegesha kwamba ukipata shida unajiegesha. So kwa wale ambao wapo tu mtaani hawana lolote lile, wenyewe ni mademu hivyo tu na mambo mengine, bangi, sigara. Kwanza vipi wewe unatumia kile vijani au sigara unatumia hivi?
Hamna, mimi situmiaji kilevi chochote kile, ila soda ambayo napendelea sana, napendelea Super Commando.
Vizuri sana. Okay, ni sawa. Kwa hiyo unawashaurije hao vijana wa aina hiyo ambao wamekaa tu nyumbani hawana cha kufanya, yani wamerelax tu, wameridhika na chakula cha nyumbani, msosi wa maza apike wale, wakimaliza hapo kwenye mademu zao huko, afu mademu wenyewe ukikuta wanaenda wanawadanganya tu. Wewe kama wewe unawashaurije?
Na washauri watafute hela, alafu kingine anaweza katafuta hela afu asipate. Na ndio maana wabongo wanasemaga hela sio makalio kwamba kila mtu anayo. Unaona, ko wajitahidi sana ni wapambane kimaisha. Ya.
Ni
Maana unajua mtu anaweza kawa na mademu wengi ila anategemea wazazi wake. Yaani unategemea wazazi wako afu wewe mademu anakutegemea wewe. Yaani kifupi mnategemeana.
Ya, ndio hivyo.
Okay, sawa, mdau wa Kasaco Media, pia wafuasi wa Kasaco Media, vitu kama hivyo wamewashauri kwa wale vijana au kwa nyie vijana ambao mmekaa tu huko, hamna cha kufanya, tafuteni jamani, hata kama tupo kambini, kambini hamna kazi za kufanya, lakini zipo. Ukiamua kujiajiri mwenyewe unajiajiri, ukiamua pia kuajiriwa utaajiriwa. So tafuta chochote kile, ili mradi uwe busy na kazi, ujitegemee. Hiyo 200 yako ambayo utakuwa unapata ni ya kwako, sio kwamba eti ni ya mtu, hapana. Hivyo yani.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.